Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naingia nukta anwa'u shirki al-akbar, Sampuli za ushirikina mkubwa. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, hal nastaghithu bil amwati au al-ghaibina, je, inafaa kutaka kuokolewa wakati wa shida na wafu au watu ambao hawapo? Katika darasa iliyotangulia tulielezea haifai mtu kuomba dua kwa watu ambao waliokufa au kwa watu ambao hawapo. Yani mtu yuko ghaib, tukatoa mfano kama Sudaisi yuko Makka, kama na mtu amuomba dua yeye, huu ni ushirikina. Leo tunaingia katika ibada nyingine ambayo apelekewa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni kutaka kuokolewa wakati wa shida, na yule ambaye anaweza kukuokoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nataka ieleweke, iko aina mbili. Aina ya kwanza, mtu pia aweza kukuokoa. Mathalan, umepita sehemu, bahati mbaya ukashikwa na majambazi waovu, vibaka wale watu mtaani mtaani wale kukushika, ukawa sasa wanakunyang'anya, lakini huku ukiangalia uona watu wapita. Sasa hii ukasema, mabwana njooni mumsaidie bwana, hii hakuna tatizo lolote, elewana sasa. Lakini sasa uko sehemu katika msitu, watembea peke yako, wakatokea jamaa watu kama 10, kila mtu amejihami na silaha. Haya sasa, kaambia leo ustadhi bwana, leo siku yako ishafika bwana, kile uko nacho kitoe kwa salama yako, ama tutakushughulikia kwa sahihi. Sasa wewe katika njia ambazo utakazozitumia Allah alikupa nazo, utajaribu kukimbia. Ikiwa na mwendo wa kwenda haraka, utajaribu kukimbia, utafute njia yote, lakini huruhusiwi kusema Mtume saidie au Abdul Qadir Jailani saidie. Pale itakuwa ni ushirikina. Watakana mtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kwa ili ifahamike. Au utaje watu ambao waliokufa, taje Sudaisi kwa Maka, Shuraim kwa Maka, Mahir kwa Maka, wataje wale, itakuwa umefanya nini? Umefanya shirki. Lakini ikiwa ile mtu unamuona, hii yafaa. Na kisa maarufu ni kisa ambacho nadhani ni kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, alivyokuwa yuko ndani ya nchi ya Misri, akawa wanadhalilishwa wao hasa hasa Bani Israil, na akawa familia ya au kabila la Firaun Makibti wale wakawa wanadhalilisha. Sasa siku katika siku Musa apita, akamuona yule katika kabila lake Bani Israil anadhalilishwa na kwa dhulma. Akamwambia Musa njoo, yani akamwita Musa msaada. Musa akaenda ile kuamuamua, bahati mbaya akampiga ngumi knockout. Sasa knockout ilianza zamani, ngumi moja, si leo ukiangalia kama boxing tena ilianza zamani. Mali mpiga Musa fawakazahu Musa faqadha alayhi, piga moja. Na Musa mkono wake tukizungumza kwa sasa ni mikono ya watu 10. Sasa yule alikuwa kama na mtu 10, watu 10 walimpiga ngumi. Unafikiri utasikiaje? Impigwa kwa mpigo mmoja. Kwa ushahidi wale wasichana wawili walivyokuwa wanataka kwenda kuchota maji, wakawa hawawezi kufungua lile finiko, na lile finiko lilibebwa watu 10, tena watu walionona. Musa alilishika mwenyewe akaliinua. Sasa akampiga moja tu chini, jamaa kapotea, akafa.
Alipokufa huyu bwana, jamaa yake aliyomsaidia, siku ya pili yake tena akamuona tena, akajua sasa huyu jamaa ndo matata, huyu matata sasa. Nilimsaidia jana na leo tena muona vile vile. Sasa akamuita vile vile Musa. Sasa alipomwona Musa alayhi salatu wassalam anapokuja, akaona sura yake anakuja si kama vile mara ya kwanza. Akamwambia, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule mtu jana. Sasa ikawa haijulikani nani aliyeua, ilikuwa haijulikani huyu huyu tena. Akasema wataka kuniua kama ulivyoua jana. Kazungumza maneno. Musa akajua wazi kwa hali sasa si nzuri, mbaya. Ndio akaja mtu kutoka sehemu za Firauni kule, akamwambia bana, ishapitishwa amri, watafutwa ukauawe, toka, hakika mimi na kunasihi. Fakharaja khaifan yataraqab, kama Musa anatoka anakimbia kimbia, anajificha ficha, mpaka kisa maarufu hivi. Sasa katika hichi kisa Said Qutb akateleza. Hichi kisa hichi Said Qutb akateleza, akaanza kuambia Musa alikuwa ni mkabila kwa hichi kisa. A'udhu billah. Kumtukana mtume wa Allah Subhanahu wa ta'ala, hii ni ridda, kumtoa mtu katika Uislamu. Sasa hii istighatha, ikiwa yule ambaye anayekuja kuokoa ana uwezo, la basi, haina matatizo. Yule anasema. Lakini ikiwa hakuna yeyote anayeweza kuokoa isipokuwa ni Allah, hairuhusiwi isipokuwa kwa Allah. Ndio hapa wapata sana maulama wakimkosoa Busiri katika burda yake. Ukirudi katika vitabu babu al-istighatha li ghairi Allah, kutaka kuokolewa katika shida kwa asiyekuwa Allah, utaona ile mashairi yake. Ya akram al-khalqi, ewe mtume mtukufu, hakuna yoyote ambaye nitakayemuelekea wakati wa furaha na shida isipokuwa wewe. Kachukua mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saa hii burda ni ushirikina hata kama ataisoma. Qala Sheikh asema la nastaghithu bihim, hatuwezi kutaka kuokolewa wakati wa shida na wao, sawa ni mtu aliyekufa au mtu ambaye hayupo. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema walladhina yad'una min duni Allah, na wale ambao wenye kuomba badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani ukamwomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yakhluquna shay'a, hawawezi kuumba chochote. Sasa kile unachokiomba hakiwezi kuumba. Sasa kwa nini muabudu? Ha? Yani faqidu shay la yuti, kama wanasema Waarabu. Mtu ikiwa hana kitu hawezi kutoa. Kama hawa mahizbi hawana chochote, wao wenyewe hawana, ni masakini. Lakini ni masikitiko makubwa wajifanya kuwa wao wanajua, lakini hawana kitu. Wahum yukhlaqun, tena hawa wamefanya nini? Wameumbwa. Sasa hawawezi kutoa chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya awasimanga na kuwazungumza kwa sifa mbaya hawa ni washirikina. Hawezi kuumba na wao wameumba. Amwatun, ni wafu waliokufa, ghairu ahya, hawako na uhai. Wama yash'uruna au ma yash'uruna, na wala hawatambui ayyana yub'athun, watafufuliwa lini, hawajui. Sasa kwa nini mtu anaabudu kitu ambacho hakiwezi kuumba, kinkufa, hakina uhai, wala hakijui kitafufuliwa lini? Waqala azza wa jalla, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, idh tastaghithuna rabbakum, pindi kumbukeni mlipotaka msaada kwa Mola wenu. Na hii ni katika vita vya Badr, si mchezo. Vile vita vilikuwa ni vita vikali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua sana mpaka kilemba chake chaanguka. Aomba sasa, ee Mola wangu, kikundi hichi cha masahaba ambao ni 300 na kikiangamizwa, Basi hutaabudiwa, sababu hawa ninavyoona hawa ndio nawajua kweli. Al-Hajuri hadahu Allah asema utaabudiwa, amfanye istidraki mtume. Angalia ajabu hiyo. Mtume azungumza maneno haya, e Mola wangu, kikiangamizwa hichi kikundi hutaabudiwa. Abu Bakar as-Siddiq akawa anamsikitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile anavyomwona Mtume anavyoomba dua, akamwambia hakika Allah shakusikia yote anayozungumza. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha nini? Malaika katika vita hivi. Sasa Ali Yahya al-Hajuri asema utaabudiwa, si vyoja hivi? Allahu musta'an. Fastajaba lakum, Allah subhanahu wa ta'ala akawaitikia mwito wenu. Sahihi yaonyesha wazi mtu akiwa na shida anatakikaniwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, wala simuombe asiyekuwa Allah. Tukatoa mfano mwingine kwa kisa cha Nabii Allah Yunus ibn Matta, alivyowalingania watu wake, akawatahadharisha kuwa kuna moto, lakini watu wake akawa wamsikizi, akawa Allah shatangaza atawaletea adhabu. Sasa Yunus alipoona hali si nzuri na watu hawakubali, akatoka kwa kuhofia adhabu ya Allah, sije adhabu kampata. Sasa hakupatia ushauri aondoke yeye, kwa sababu ni wanadamu, kwa kuhofia adhabu kikampata, akatoka akaenda zake mpaka akaingia katika safina ile, yakatokea kutokea, ikabidi awe ni mwenye kutupwa katika maji. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia samaki akammeza. Sasa angalia, yuko ndani ya samaki, akafanya nini? Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hakumwangalia yote isipokuwa alikuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema fastajabna lahu, tukamuitikia mwito wake. Sasa wale watu wake kule wakasema mtume yuko wapi leo? Mbona ameondoka? Ndio adhabu itashuka. Wakarudi nyuma. Akaambiwa rudi. Aliporudi waambiwa ndio katika mtume ambaye aliyopata wafuasi wote. Aliporudi watu wote wakamwamini. Sahihi atakadai awe na subra, kwa sababu hawa unawalingania watu kwa tofauti. Kuna wengine wanaelewa zaidi, kuna wengine vichwa vigumu, kuna wengine mambumbumbu hawaelewi na hawataki kuelewa. Lazima uwajue hao na ujue kwenda nao. Kuna watu wengine ni lazima uwe mkali, kuna watu katika kulingania, na kuna watu wengine lazima uwe laini, uwe mlainifu. Sasa angalia hichi kisa. Sasa nini alimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini masikitiko makubwa leo Waislamu wakishikwa na shida wamtaja mtume au wamtaja Abdul Qadir Jilani au kama wale marafidha wasema Hussein al-Madad al-Madad. Huu ni ushirikina, huu ni ushirikina. Hata kama wao hawataki kuambiwa, tutawaambia ni ushirikina huu. Huu ni ushirikina. Ndio maana ile la ilaha ndio ile, ndio ile. Sasa ni watu watakaniwa wawe mbali na hii mlango huu, kwa sababu ni mtihani sana. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya hayyu ya qayyum, ewe ulio na sifa ya uhai. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala ana uhai, na uhai wa Allah ni ukamilifu, au viumbe vyake vyote uhai wake ni wa muda maalum. Mtu ataishi muda wa kuishi, lakini kuna siku atakujaondoka. Qayyum, Qayyum maana yake ni yule ambaye mwenye kujisimamia mambo yake yeye mwenyewe na kusimamia mambo ya wengineo bila kupata tatizo lolote. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anasimamia mambo yake na kusimamia mambo ya viumbe vyake.
Birahmatika astaghith, kwa rehma zako nataka msaada au nataka kuokolewa wakati wa shida. Hasanun, hadithi ni hasan. Rawahu at-Tirmidhi, hadithi hii ameipokea al-Imamu at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Saini istighatha ambayo anatakaniwa apelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani katika Sheikh Abu Hashim atakuja sherehe kufundisha kitabu Al-Jami'u liibadati llahi wahdahu, na hizi ni katika risala za Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, bao Sheikh Saleh Al-Fauzan akaisherehesha kwa uzuri. Sampuli nyingine ya ibada ambayo watu wanampelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaitaja Sheikh akasema, hal tajuzu al-istighath, hal tajuzu al-isti'ana bighairi Allah, je, inafaa alisti'ana kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah? Hii kwanza, istighatha ni talabul ghawth, yani kutaka kuokolewa wakati wa shida na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii alisti'ana talabul aun, kutaka msaada. Je, yafaa mtu kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawab, la yajuz, hii haifai. Na hapa atakayekewe wazi ili eleweke. Kuna isti'ana inayofaa na kuna isti'ana ambayo haifai. Kutaka msaada kuna ufaa na kuna kutaka msaada ambao hakufai. Sasa hapa anapozungumza shekhe ni ule msaada ambao haufai na ni ule msaada ambao hakuna yeyote aweza kusaidia isipokuwa ni Allah. Mathalan, wewe mtu ameoa mwanamke, kiti naye muda mrefu hajapata mtoto. Sasa utamwomba nani? Ni Allah. Allah akuruzukie mtoto, kwa sababu ushatafuta sababu. Umeoa, sasa utafuta sababu. Hii hufai kwenda kwa washirikina au kwa waganga. Ukienda kule ushafanya ushirikina. La tajuzu, asema haifai. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunakuabudu na wewe tu ndiye tunataka nini? Msaada. Sahihi, mtu amechukua ahadi kuchukua msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema, idha sa'alta fas'alillah, utakapotaka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na vile vile unapotaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, akaelezea maneno haya kuwa muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Tafu mpaka ikaja katika hadithi hii. Sahaba tupata faida kuwa hii ni isti'ana ambayo hakuna yoyote yuiwezaye isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nikatoa mfano kama mfano wa nini, mtu ambaye ameoa lakini hana mtoto, sasa lazima apate msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akitaka kupata watoto wengi ni kuleta istighfar kwa wingi. Kwa ushahidi wa aya gani? Kuleta istighfar kwa wingi. Tasaidia juzu tabaraka.
Tasaidia suratu Nuh. Nuh aliwaambia waja wake au watu wake, muombeni Mola wenu istighfar, innahu kana ghafara, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Alafu akataja mvua na kuwaletea banini mtoto. Sasa hii ndio istighfar, mtu azidi kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia mambo yake. Lakini si ile istighfar ya leo. Yani kama anavyosema Sheikh Abdul Muhsin Abbadi na vile vile mtoto wake Sheikh Abdul Razak, yani mtu anahitaji istighfar alafu anajua maana yake. Hii inamwathiri mtu. Chochote ambacho unakijua maana inakuathiri, si ile wale inakuwa kama ni kama mchezo. Mtu asifanye hivyo. Hii ni ibada. Allah Subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kiilmu wala aabudiwi kijahili, kama alivyosema Ibn Qayyim. Sahihun, asema hasanun sahih, rawahu at-Tirmidhi. Nukta ya mwisho tutamalizia nayo, hal nasta'inu bil ahya, je, tunafaa kutaka msaada kwa watu ambao walio na uhai? Na hii ndio ile tukasema ni sampuli ya pili inayofaa. Mathalan, ushikwa kidogo ujiezi ukamwona ndugu yake Allah Subhanahu wa ta'ala, ndugu yako Allah amemfungulia, bana leo bana hali yangu si nzuri bana, niangalie kama 200 hapo. Saa mwenzako bana shika 500. Sasa hii inafaa. Hii uwezo kama ni ushirikina, hii inafaa kwa sababu yule unayemfuatia ana uwezo. Hii ni kitu ambacho inafaa. Naam, fima yaqdiruna alayhi, sema kwa yale ambao wana uwezo nayo. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika mambo ya khairi na mambo ya uchamungu. Maulama wanasema albir ni ismun jami', albir ni jina lenye kusanya kila jambo zuri. Washar au al-ithm ni jina lenye kusanya kila jambo baya. Sasa kusaidiana katika mambo mema na mambo ya uchamungu. Hii ndio i'tiqadi ahli sunna wal jamaa, kinyume na ikhwan al-muflisin. Hawa ikhwan al-muflisin kama alivyosema Sheikh Muqbil, hawa ikhwan waliofilisika, wao wana kaida yao, kaida walioitunga mikanjuni mikanjuni uchochoroni kule, katunga na yule kiongozi wao Hassan al-Banna, Sufi kuburi khurafi, ambao leo kuna watu wanampigia yani vigelegele, akizungumza vibaya mtu yaweza akaanguka kutoka mimbar, kutoka na mapovu kwa kuzungumza maneno makali. Tabata kuna baadhi wanamtetea Sheikh kama huyo, kaambia yule nani, mtu yoyote mwenye kumzungumza Hassan al-Banna kwa vibaya nitatangaza naye vita mpaka kiyama. Si jahili huyu mtu. Maswahaba watusiwa, maswahaba bali walaaniwa, maswahaba bali walitolewa katika Uislamu. Haja sijasikia hata siku moja akazungumza maneno haya, lakini kwa sababu ni mkereketo wa ikhwan upewa ndio azungumza hapa. Allahu musta'an. Alafu ajiita salafi. Salafi gani? Atuambia sisi ni salafia bandia yani kugamishwa na gundi, sile gamu ile asema gundi. Sasa yeye naye yeye katika hao watu wa bidha, yeye mwenyewe anajishuka sema mimi bana naitwa hizbi pia, sijui sasa sijui ni hizbu gani, naitwa hizbi pia, hata sijui ni hizbu gani. Ana maneno asema mlinitoa katika usalafi, sitamwambia lini tulikuandika katika usalafi. Sawa, tunkutoa sawa, tupatie tarehe tulikuingiza katika usalafi. Atupatie ile tarehe. So walinitoa katika atupe ile siku ulioingia katika usalafi, siku gani?
Sasa huyu asibabaishe watu, watu washamjua khalas. Sasa hawa Ikhwanul Muflisin wasema tunakusanya au tunakuwa kitu kimoja katika mambo ambayo tuliwafikiana, na tunapeana udhuru katika mambo ambayo tumekhtalifiana. Baada hapo kuna faida moja imetumwa, nitaitafuta siku moja kama kesho nipata nafasi. Sheikh Muhammad Aman al-Jami intumwa sio katika grupu, alikuwa akiwazungumza hao bwana, asema katika kile kundi lao Ikhwanul Muflisini ina mchanganyiko, kuna mkorogo wa kila aina. Akatoa mfano pale ndani kuna mtu ambaye yaswali na udhu wake kamili, kuna mwingine yaswali bila udhu, kuna mwingine na hedhi yaswali, kuna mwingine na janaba yaswali, kuna mwingine sijui na yaani kataja. Ndio vile Ikhwani, msidanganye na Islamic Brotherhood. Ndani yake kuna Shia, kuna Mkristo, kuna Myahudi, kuna Tablighi, kuna Sururia, kuna Kutubia, kuna Nashkabandia, kuna Shadhiria, kuna Qadiria, Mu'tazila, Jahmia, Asururia, yani wote hawa makundi haya, Al-Karramia na wengineo katika makundi ambao kama anasema Sheikh Abdullah Bukhari, waman laffa manhajahum, na wote watakaoingia katika grupu hili wote wako mle ndani. Sasa asema tuweni kitu kimoja katika mambo tuliyoafikiana, alafu tupiane udhuru. Sio hapo mata yule bana yuabudu nyoka, mpe udhuru bana, mwache. Yule bana yuabudu ndizi, mpe udhuru, mwache. Hakuna dini hiyo. Hii dini yetu si hivyo. Yeye akitaka kutoa nasaha, wewe usitoe nasaha. Angalia msingi wetu. Lakini kisawasawa, wayansahu ba'duna ba'dha fi makhtalafna, tupeane nasaha kwa yale ambayo tulikhtalifiana. Sasa wao pia ni nasaha. Ndio wakaitwa nini? Ikhwan muflisin, waliofilisika. Wakapata serikali, wafanya nini? Sasa walipata serikali hivi juzi juzi, wakaingia wakasema, nyinyi masalafi kazi yenu kumshambulia kiongozi wetu Morsi. Sasa akiingia katika uongozi tutawaona mtafanya nini? Ahlu sunna vile vile, ikiwa wewe ni mtu wa kawaida utakutandika tu, tandika, lakini utakapokuja kwa kiongozi wanyamaza. Alipoingia kiongozi hakuna mtu yote alizungumza, watu kanyamaza, wakamwangalia, hakuna mtu alizungumza kwa sababu ni kiongozi, lakini alijiangusha mwenyewe. Ndio katika mashekha wa Madina, Sheikh Abdurrahman Muhyiddin asema Mursi fatahul kursi, Mursi kiti ankikosa, sababu alipoingia mle ndani akaleta mambo yake yasiyoeleweka. Sababu alikuwa na maneno machafu bwana. Alisema mimi lao nikiingia, kwa sababu kulikuwa na mu'tamar, kulikuwa na sehemu, kuna mkongamano ulikuwa limetokea sijui sehemu gani hizi dolatul khaliji, dola kharijia, kama ni Kuwait ama ni Imarat ama Qatar. Sasa akasema mimi nikiingia nitahakikisha kuna nchi tatu nitaziangusha. Hizi nchi ambazo za Wahabia, As-Salafia, Al-Mamlaka, Saudia, Al-Imarat, alafu akataja na Kuwait. Sema hizi nitaziangusha ile mbali. Haya, nimekuwa nimeingia. Alipoingia alikwenda kupiga magoti huko kwa babu zake huko Rafidha. Alikwenda mpaka Irani. Kaenda akapiga magoti kule. Alipoingia katika uongozi, jambo ovu alilifanya ambao waliotangulia hawakulifanya, akafungua safiri, akafungua ambassador wa Iran. Wakawa wanaingia sasa Mairani mule ndani, bali akatoa kibali cha kanawat katika machannel pia wapatwe channel waeneze itikadi zao. Ikawa masahaba wa Mtume na tukano usiku na mchana. Hawa hawa wafuasi wake, bali wale wakereketo wake, wapambe wao wale, kuna Muhammad Hassan, kuna Muhammad Hussein Yaqub, kuna Mustafa Al-Adawi, kuna Abu Ishaq Al-Khuwaini na wengineo, Muhammad Abdul Maqsud Al-Muqaddam, Muhammad Ismail Abdul Muqaddam, hawa wengineo wakaanza kumlani na hao mahizbi wenzake, akasema bana, huyu bwana hana maana kabisa. Wakaanza kumlani na rais hakutoboa, akaingia rais Abdul Fattah Sisi.
Al-Fatah Sisi kaingia akashikilia nchi. Ila rais yule ni si msomi Al-Fatah Sisi, isipokuwa ni mtu ambaye anaupenda mji wake na ni askari, kaipenda serikali akaingia. Hai yuko wapi sasa? Sasa ndo kaambia hawa watu, na alihukumu kwa mwaka, kukafanyika ufisadi, bali ovu zaidi, yeye ni kiongozi ambao wajua kiongozi ana uwezo wa kuondoa munkar, akashindwa kuondoa munkar ile ya Badawi, watu wenye kuabudu makaburi kule, akashindwa, haiacha vile vile mpaka leo. Watu wanaenda katika kaburi la Al-Badawi na kuomba mambo ya kishirikina. Sawa, ikhwan ni watu ambao fikra zao ni changa na ni watu hatari, wameenea kila mahali, mpaka huko kwetu tuko nao watu na fikra za ikhwan. Yani mtu akawa anajisifu mbele za watu asema ana mufakir, yani mimi ndio najua nina fikra za ajabu. Fikra gani? Fikra gani sasa au fikra zenu za kuleta maovu sawa? Kwa sababu ukiangalia masala ya kupindua serikali, masala ya migomo, masala ya maandamano yamekuja na wao, na wao ndio wameathiri. Na jambo lingine baya zaidi, maadui wa Uislamu wanawatumia wao kwa Uislamu. Bali kuna documentary moja niliona, wazungu wenyewe wanasema sisi ndio tulioitengeneza Islamic Brotherhood, tulioitengeneza sisi, na hichi ndio chama chetu hichi cha ujasusi kwa Uislamu hichi. Zungumza kabisa kwa Washington kule DC wanaoita yenyewe huko, azungumza sisi ndio tuliwatengeneza wale. Sana jidanganya tu, kuna kuja na kujalialia ovyo ovyo, rongo, wana mambo yao wanayaficha. Sasa si wa kweli wale, ni khawana, wababaishaji. Waqala sallallahu alaihi wasallam, walizia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, fi auni al-abdi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika msaada wa mja, kumsaidia mja. Ma kana al-abdu, maadamu yule mtu mja, fi auni akhihi, anataka kumsaidia nini ndugu yake, kusaidia ndugu yako katika mambo ya kheri, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anakusaidia. Sio ndugu yako amekuja anataka msaada, wewe unamletea matatizo. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengine bana kana watu waachane nayo, si mambo mazuri. Mtu ankuja bana, nimechanganyikiwa bana, sijielewi mbele wala nyuma, nikopeshe bana milioni 1. Mkopeshe kioko nayo. Wewe wamtilia mwenzako uzito. Anambia sikiza bana, nitakupa milioni 1. Nakupatia miezi 5. Uilete milioni 1 yangu. Ukizidisha basi utaleta milioni 1 na 500,000. Sasa ushafanya mambo ya riba. Sasa wamuingiza mwenzako katika matatizo. Hiyo haifai. Leo utaona haifai, utaona mtu anakwenda sasa kina mama anakuja, mimi bana na mabuibui yangu haya. Cash 800. Wengine 1000. Yaani ukichukua sahihi hapa na kuuzia, au ukitaka kwa mwisho wa mwezi leta 1300. Sasa ya nini? Watu wanakula riba tu. Qardai ndio nakwambia hawa ikhwani muflisin hawa ni katika hawa Qardai, akwambia ile riba wewe usiile, lakini mpe mwingine. Kwako wewe si halali, lakini kwa mwenzako ni halali. Angalia watu na kuleta falsafa na kuleta, kwa sababu yule bwana ni mwanasheria, anajua fiqh. Sasa anachezea sasa nusus, kwa sababu mwanzo Mwarabu, alafu sasa usulu fiqh ndio mambo yake, sheria ile, sasa anachezea tu. Sasa ni watu ambao hatari. Rawahu Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Inshallah kesho tutazungumzia masala ya kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile masala ya kuchinja Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile masala ya kutufu kwa makaburi kwa kujikurubisha, vile vile masala uchawi tutazungumza hizi, taishia mpaka masala ya ghaibu. Then nitakomea kwa hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.